Moja kati ya vitu vilivyokuwa vinaumiza kichwa watu wengi ni baada ya kurejea kwa Haji Sunday Manara katika utumishi wake Yanga Sports Club. Wengi wakawa wanajiuliza idara ya habari ya Yanga itaongozwa vipi, mgawanyo wake majukumu itakuwa vipi, kiasi kwamba wengi wakahusisha kwamba Ally Kamwe na Haji Manara watakuwa wanapishana au watakuwa wanaingilia na majukumu, kitu ambacho kilikuwa kinaleta wasiwasi, na wengi wakawa wanasema mbona taasisi kama Yanga, uongozi wa Yanga umekaa kimya na hujatangaza nani ni nani katika nafasi hizo mbili katika uongozi wa Yanga Sports. Leo rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said akifanya mahojiano na Wasafi FM kupitia kipindi cha Jana na Leo ameweka wazi mgawanyo wa majukumu kati ya Ally Kamwe na Haji Manara. Hersi ameweka wazi kwamba na kusema kwamba afisa habari wa Yanga hakina katika idara ya habari haina bosi, ila ni kiongozi wa idara hiyo ambaye ni Ali Shabani Kamwe. Lakini kwa upande wa Haji Manara alikuwa msemaji wa Yanga kabla hajafungiwa na TFF. Mara baada ya kumaliza adhabu yake kutumikia TFF ya kufungiwa miaka miwili, alivyorejea amerejea Yanga Sports kama mwanachama wa Yanga wa kawaida. Na lakini kingine ambacho amerejea Yanga ni kwamba bado ni mwajiriwa wa Yanga, lakini uongozi wa Yanga bado unatafakari na kujadiliana naye ni nafasi gani ambayo itampa Yanga ya kwenda kuitumikia klabu hiyo katika nafasi nyingine. Lakini kwa upande wa idara ya habari na mawasiliano anabakia Ali Shabani Kamwe. Kwa lugha rahisi unaweza kusema Hersi amethibitisha kwamba Haji Manara atapangiwa kazi nyingine ndani ya Yanga na si msemaji au afisa habari kama ambavyo ilikuwa inazua utata mwanzoni.
Kwenye katiba yetu kama nilivyosema, na kurudisha kwenye swala la kwanza ili niende kwenye la pili. Klabu ya Young Africans, msemaji wake wa kwanza au mtoa taarifa wake wa kwanza ni rais wa klabu ya Young Africans. Hiyo ni katiba yetu, na rais amekasimisha sasa hizo responsibilities, asipokuwepo yeye nani afanye na vitu kama hivyo. Na rais anazungumza kwa niaba ya kamati ya utendaji. Kwa hiyo pia kauli yangu inasimama nyuma ya makamu wa rais pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji. As of now tuna CEO ambaye yeye ana run operations za club na sisi anaripoti kwetu kama executive committee. So structure ya Young Africans ina afisa habari, sio bosi wa idara ya habari, ina afisa habari.
Okay.
Huyo ndiye kiongozi katika idara ya habari,
Ambaye ni nani?
Ali Shaban Kamwe.
Okay.
Lakini idara hiyo ina idara nyingi ambazo zinaendana na hivyo. Kuna digital, kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye idara yake. Haji Sunday Manara ni mwanachama wa Young Africans na alikuwa msemaji wa klabu ya Young Africans kabla hajafungiwa, na akaihudumia successfully kwa mwaka mmoja kama sijakosea. Baadaye akafungiwa na Federation, na sisi kama Young Africans tukalipokea maelekezo ya viongozi ambao wanasimamia mpira kwenye taifa letu ya kifungu kile, tukaleta appeal kama taasisi kama Young Africans, tukapeleka appeal kwenye kamati ya TFF kwa ajili ya kumsupport mtendaji wetu, na baadaye TFF ikampunguzia adhabu. Adhabu ya kwanza ilikuwa ni miaka 2 pamoja na fine ya milioni 20. Kwa hiyo tulimpa mwanasheria wetu kwa ajili, kesi ilikuwa ni individual, lakini kama taasisi tulimuunga mkono, tukampa mwanasheria akasimamia. Baadaye kamati ikarudi na majibu ya miaka 2, lakini ikapunguzwa kutoka milioni 20 mpaka milioni 10, na hiyo ndio ilikuwa decision. Tukabariki, na baada ya hapo taasisi kama Young Africans inapaswa kuwa na afisa habari atakayeendelea kuitolea habari klabu yetu. Hapo Young Africans ikamwajiri Ali Shaban Kamwe, wote tunafahamu alikuwa anatokea Azam TV, na ikampa nafasi hiyo. Kwa hivyo baada ya hapo Haji amehudumia kesi yake pamoja na hukumu kwa miaka 2, na Young Africans imeendelea kumtumia Ali Kamwe kama afisa habari wake kwa kipindi chote cha miaka 2. Baada ya Haji kufunguliwa na akapata kumaliza kuhudumia adhabu yake, ikatukuta tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi. Kwa yeye kama sehemu ya wanachama wa Young Africans akarudi kuja kuisupport timu yake na tukampa role. Nafikiri alikuja Wasafi akafanya vipindi kadha wa kadha kwa ajili ya kufanya hamasa, na baada ya kumaliza sasa hivi tunafanya naye majadiliano ambayo yanatokana na maamuzi ya kamati ya utendaji ya Young Africans kuona eneo gani Haji Sunday Manara anaweza kuihudumia klabu yetu.